Nashukuru mimi nimekuwa mbunge kipindi ambacho bunge halikuwa live, na sasa bunge linaenda kuonyeshwa live, na ukizingatia wakati bunge linasitishwa kuonyeshwa live, kuna baadhi ya sababu zilitolewa na ofisi ya bunge. Katibu mkuu, katibu wa bunge alieleza kwamba mtu yote anayetaka kurusha live atalazimika kufanya mazungumzo na studio ya bunge. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu, lakini sasa utaratibu umebadilika kama mlivyomsikia katibu wa bunge amesema sasa vitu vyote vimekamilika, maandalizi yako sawa, kuanzia sasa bunge litaruka live. Kwanza kwangu binafsi naona raha kuruka live, kwa sababu hata mwanzoni ni kama tulikuwa tunaruka live, kwa sababu mimi toka nikiwa mbunge awamu ya kwanza nilikuwa nikizungumza dakika 5 watu wameshanisoma dunia nzima. Sasa ni vizuri tunaporudi kuongea bunge live, litakuwa ni bunge lenye mvuto, kwa sababu hata kipindi kile wakati sisi hatujaingia bungeni mwaka 2010-15 tulivutiwa sana na bunge live, tulikuwa tunasikiliza hoja, tunaona wabunge vilaza, tunaona watu ambao wanajua watu wao, wanawasilisha matatizo yaliyoko kwa wananchi. Unajua ni nzuri sana, na wananchi sasa watatupima waone kuna watu wamekuja humu kwa ajili gani, wanawakilisha matatizo ya wananchi, sio kuongea tu Kiingereza kisichokuwa na msingi, kuongea mambo makubwa ambayo hatunayo uwezo. Kwa hiyo sasa mimi nafurahi kwa sababu unapokuwa ndani ya bunge live, hii ni kampeni ya ubunge ujao, na ni kipaji pia kinacho, yani tunapokuwa tunachangia hoja, tunawa inspire na watu wengine ambao hawakuwa na nia ya kuwa na wabunge, lakini hawakuwa na wanajua mambo gani yamefanywa na serikali. Sasa kwenye bunge live watu watavutiwa, lakini pia mambo mengine yatakuwa wazi na Watanzania wanataka kuliona bunge live. Inabidi hasa hawa wabunge walio mwaka wa kwanza, kwanza inabidi uconcentrate na hotuba za mawaziri, uchambue, usikilize yanayosemwa ndo yale yaliyoko kwa wananchi, kwa sababu kuna mawaziri wengine wanapamba vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama utapambiwa kwenye eneo lako ukakaa kimya, ndo hao Watanzania wanataka kuwaona. Kwa hiyo hatuzuiliwi hata chama chetu kwamba waziri anayepamba hotuba bila utekelezaji lazima tunyanyuke naye. Kwa hiyo ni sahihi tu kwamba Watanzania sasa wakae kwenye TV kutupima na kuona. Unajua humu ndani kumebeba watu aina zote, tuma madaktari wako darasa la 7, wako watu wengi. Kwa hiyo watu waje waangalie bunge, lakini na wabunge ni washauri kwamba tusikubali kupamba hotuba za mawaziri. Na Mheshimiwa Rais wetu ameturuhusu kwamba tu challenge pale ambapo tunaona serikali haikufanya vizuri, ili serikali iweze kufanya marekebisho. Kama mmesikiliza hotuba ya CAG, hotuba ya CAG iliwachambua watu wa serikali na kuwaonyesha wapi wamekosea, na rais akatolea maelekezo kwamba watu wafanyie kazi. Kwa hiyo hatuzuiliwi na wabunge wengi na washauri tu concentrate na kusikiliza zile hotuba. Mazungumzo yaliyomo kwenye hili bunge ni tunachambua utekelezaji wa bajeti na kupitia bajeti mpya. Kwa hiyo ni vizuri unapopata muda wa kuchangia, zungumzia yale ambayo hayakufanywa vizuri na serikali kwenye upande wa jimbo lako na Kitanzania na kitaifa jumla.